Katika swali jingine tunakwenda kusolve, anasema kwamba a steel plate has an area of 0.4 when a temperature ilikuwa ni 30, by how much should its temperature be raised so that its area may be increased by asilimia hii hapa ni 0.5, lakini nakwambia take the linear expansivity of steel hiyo hapo. Kwa hiyo ametupa swali letu katika muundo wa area. Alituambia area mwanzo ilikuwa na 0.4 lakini ilikuwa katika temperature hiyo hapo ya 30. Lakini area pili akasema kwamba ile area mwanzo imeongezeka kwa asilimia 5 ama kwa asilimia 0.5. Je, itakuwaje hiyo temperature ya pili? Na kati kwa tumepewa linear expansivity. Tutoe data zetu. Katika data zetu tukitoa ya kwanza nitamwambia na A1 ambayo ilikuwa ni 0.4 mita, lakini pia nitakuwa na temperature 1 ambayo hiyo ilikuwa ni 30, lakini pia nitakuwa na area 2. Lakini kumbuka area 2 tunaipataje? Kwa hiyo nitamwambia ina area 2. A2 maana yake ni sawa sawa, nichukue pasenti ambayo ilikuwa iko increase nikajumlisha na area 1. Kwa hiyo pasenti yangu ilikuwa ni 0.5 over 100, nika plus A1 ilikuwa ni 0.4 mita, ambayo hiyo itakuwa ni sawa sawa. Kwa nikichukua hapo katika calculator yangu nikitia 0.5 over 100 alafu nikaja nika plus na 0.4, jawabu yangu itaja kuwa ni 0.405 mita square. Hiyo inakuwa ni area 2. Lakini pia nitakuwa nimepewa linear expansivity ya steel yangu ambayo ilikuwa ni 0.1 0 0 0 alafu 2, hiyo hapo. Kwa hiyo yeye anataka tutafute temperature 2, temperature 2 ambayo hatuna. Ili tupate temperature 2 tumezoea kawaida inakuwa ni change in length, lakini sasa leo hatujapewa length hapa, tumepewa in area, na kama tumepewa in area ama tumepewa area, maanake huku katika linear expansivity nitaweka mbili kwa sababu ya area. Kama itatokezea kinaambia volume, maana yake nitaweka tatu akitaja swali la volume. Kwa hiyo leo tumeambiwa ni swala la area. Kwa hiyo kama ni area nitaweka mbili, alafu nitasema ni change in area over original area, alafu delta ya temperature. Kwa hiyo ukiangalia hichi nacho, hapa kuna hii change hapa ambayo hii nikasema ni sawa sawa na kusema area 2 nikatoa area 1. Lakini na hapa naweza kusema kwamba nikasema ni theta 2 nikatoa theta 1. Kwa meta cross multiplication 2. Kwa hiyo huyu mwenzake kwa ni linear expansivity ya 2 alafu A1 bracket ya theta 2 nikiminus theta 1 ni sawa sawa na A2 nikatoa A1. Kwa mimi nitagawa kwanza kwa mbili linear expansivity ya A1 na huku nitagawa kwa mbili linear expansivity ya A1. Hichi na hichi kinaondoka. Kwa hiyo huku atakuja kubakia huyo atakuwa ni temperature 2 ama theta 2 na nikatoa theta 1 ni sawa sawa na area 2 nikatoa area 1 over 2 ya linear expansivity ya area 1. Kwa maana hiyo basi mimi nataka temperature 2. Hii temperature 1 inaleta huku, kwa hiyo itakuwa ni theta 2 ni sawa sawa na A2 nikatoa A1 over 2 linear expansivity ya A1, lakini plus ile temperature 1 ama theta 1 niliyoleta huku. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kuingiza data zangu tu. Kwa hiyo nitakuja theta 2 ni sawa sawa area 2, area 2 tuliopata ni ile pale ilikuwa ni 0.405 mita, nikatoa area 1 ilikuwa ni 0.4 over, lakini kuna plus theta 1, theta 1 ilikuwa ni 30 2 Times linear expansivity ilikuwa ni 0.00002 nika times area 1, area 1 ilikuwa ni 0.4 mita. Kwa hiyo theta 2 itakuwa ni ngapi? Kwa hiyo nikitia katika calculator yangu hapo, nikasema nachukua 0.4 tuseme 05 ukatoa na 0.4 alafu ukaja ukagawa kwanza 2 mara 0.0000 alafu 2 nika times na 0.4 alafu nikichukua hapa mpaka hapa nitapata hii 312.5 alafu nika plus na hii 30. Kwa hiyo ukija nika plus na 30 hapo, jawabu yangu itakuwa ni 342.5. Hii ndio inakuwa ni hiyo temperature ya pili, na hiyo ndio inakuwa ndiyo jawabu yako.